Ya TFF, bodi ya ligi, tumekaa tumewavumilia sana sisi mashabiki wa Simba. In short, mnaudhalilisha mpira wa Tanzania, mnatudhalilisha wa Tanzania. Yaani inaonyesha ni jinsi gani nyinyi ni wala rushwa mlopitiliza. Mfano leo mnamzuia Barbara asiingie uwanjani kwa tatizo gani? Kaenda pale kama shabiki, kakata tiketi, kalipa pesa yake, hajachukua hata shilingi 10 yenu, hamjamchangia hata senti 5 yenu. Leo anaenda uwanjani na familia yake, mnamzuia kwa sababu amewambia ukweli. Nyinyi mikataba mnaingia mikataba ya ovyo. Sasa mnataka sisi wananchi tureact vipi? Tukiingia mabarabarani mtasema sisi tunaandamana, hatupendi nini, tutawashinikiza. Mmeona Kameruni mmoja kashapigwa huko Kameruni tayari, Samuel Eto'o kashakaa juu pale. Inaonyesha mpira, yaani nataka nikwambie haya madaraka ni ya muda tu, badilikeni. Na lolote mtakalolifanya na chochote kitachomkuta Barbara Gonzalez kuanzia sasa, labda tuwaambieni, sisi tutadili na nyinyi TFF. Kesho Karume apato kalika hapo. Toeni kauli, yule mdada ni nani mpaka mzuie yeye Barbara asiingie uwanjani? Kaingia kama Mtanzania wa mwingine, kaja na familia, inamaanisha pesa yake mtamrudishia? Hivi kuna vitu vingine fanyeni hivi, mnajitia doa nyinyi wenyewe. Mbona mnakuwa mnakurupuka tu nyinyi? Hebu angalia huu mfano mlichokifanya. Mikataba ya ovyo mmeingia nyinyi wenyewe. Okay, sawa, mikataba ya ovyo mmeingia nyinyi wenyewe. Haya, na Barbara amekuja kuangalia mpira, mnamzuia wa nini? Tunaongea toka moyoni. Tunaumizwa na hiyo tabia yenu. Kama nyinyi wala rushwa, kuleni rushwa kimpango wenu. Msituharibie mpira wetu. Tumewachoka, hatuwataki. Jiangalieni TFF na bodi ya ligi, jamani, hatuwataki, jiuzuluni, hatuwataki kwenye sekta yetu ya mpira. Nyinyi wala rushwa, nyinyi wala rushwa, chochote kitakachonikuta yoyote yule, kiongozi yoyote, na nawaambieni, na wanaambia wapenda mpira Tanzania hii, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Namungo, iwe Majimaji, iwe Ndanda, iwe sijui nani, kaeni angalieni hawa viongozi. Huu ni upuuzi uliopindukia. Yaani ni upuuzi tena unyama uliopindukia. We, can you imagine mtu anakuja kuangalia mpira na familia yake, unamzuia wa nini? Alafu kiongozi wa ligi, unaambia kiongozi wa bodi ya ligi Almas Kasongo, tena mwenye jina kama la babangu, tena usijiite Almas, wewe jiite tu Kasongo. Unaharibu mpira wa watu. Mnaharibu mipira ya watu nyinyi. Watanzania kila siku tumekuwa watu wa kulalamika timu ya taifa, tutawasusieni na timu ya taifa pia. Alafu muone. Kumbe timu ya taifa haiendi mbele, kuna madudu madudu mengi huko ndani. Huyo dada anawaumbueni jamani. Hebu tukae kwenye mstari. Ieleweke, soka lichezwe, haki zifuatwe. Sasa mnamzuia huyo mtu asiingie kuangalia mpira na familia yake. Amehoji tu vitu ambavyo ni kwa manufaa kabisa ya klabu na sio mmoja. Nataka niwaambieni, nyuma ya hili swala kuna vilabu vingi zaidi vinasimama na Simba. Kama muamini, nyinyi chukueni reaction kwa Simba, afu mtaona hao vilabu vingine vyote vitakavyofanya, vitareact. Hiyo ligi mtacheza nyinyi wenyewe. Kama mtaka wewe GSM, bandikeni kwenye chupi zenu hizo, bandikeni kwenye boxer zenu hizo hapo, bandikeni kwenye masuti yenu, bandikeni kwenye manani mashati yenu, vaeni, si anataka advertisement ndo hizo. Huu ni upuuzi, upumbavu hali ya juu kabisa huu. Tumewachoka bwana.